Alright, mtazamaji wangu, taarifa hizi tumeweza kuzitoa moja kwa moja kutoka kwa hotuba yake binti Raila Odinga, Winnie Odinga, akiweza kuzungumzia jinsi walivyoweza kukaribia kufariki ama kunusurika kifo yeye na mama yake mzazi Mheshimiwa Bi Ida Odinga. Hata hivyo, kabla niweze kukujuza taarifa nzima alichokisema binti ama mwanafamilia wake Raila Odinga, Winnie Odinga, ningekuomba uweze kuchukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kwenye video hii, kisha usubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mtazamaji wangu, Ida Odinga, mke wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, aliweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na kumbukumbu ya miaka 50 ya ndoa pamoja na mumewe mnamo Alhamisi Agosti tarehe 24 mwaka wa 2023, ambayo ni siku ya jana Alhamisi. Hafla hiyo iliyofanyika katika hoteli ya Villa Rosa Kempinski jijini Nairobi ilipambwa na familia yao, wanachama, marafiki na washirika wa kisiasa kutoka muungano huo wa Azimio. Lakini kuna maneno ambayo aliweza kuyazungumza Winnie Odinga, bintiye Ida Odinga na Raila Odinga, katika hafla hiyo ya sherehe ya kuzaliwa kwa mama yake Ida Odinga, taarifa ambazo ziliweza kushtua wengi na kuwaacha wengi midomo wazi. Wakati wa hafla hiyo, bintiye Ida Odinga, Winnie Odinga, alisimulia kisa cha kushtua na cha kugusa moyo jinsi yeye na mamake mzazi Ida Odinga waliponea chupuchupu kufariki katika ajali ya ndege mnamo mwaka wa 2008. Tukumbuke hili ni tukio la 2008. Alisema walikuwa wakisafiri kutoka Kisumu kuelekea Nairobi wakati ndege yao ama ndege hiyo waliokuwemo ilipata tatizo la kimitambo na alikuwa kutua kwa lazima huko Eldoret, yani emergency landing. Alisema kwamba yeye na mama yake walikumbatiana mikono na kusali huku wakilia, huku wakijiandaa na hali mbaya zaidi au hata kifo. Alisema nikimnukuu, "Tungekufa wote, tungekufa pamoja mimi na mama yangu. Nilimshukuru Mungu kwa kuokoa maisha yetu na kumsifu mama yake pia mzazi kwa kuwa mwanamke jasiri na mvumilivu ambaye amevumilia shida na hasara nyingi katika maisha yake." Alisema na kuongeza kuwa mama yake amekuwa chanzo cha motisha na mwongozo kwake na kwa ndugu zake tangu tukio hilo la kughadhabisha na pia kwa baba yake na nchi nzima. Alisema nikimnukuu, "Mama, wewe ndiye kifungo kinachotuweka pamoja, wewe ndiye msingi wa familia yetu, wewe ni malkia wa mioyo yetu." Letu kama Simulizi Media ni kuwatakia Mungu aweze kuwalinda familia yake Baba Raila Odinga na aweze kuwaponya kutokana na tukio hili la awali ambalo liliweza kushtua roho zao baada ya kuweza kunusurika kifo katika ajali hii ya ndege ambayo iliweza kunusurika mwaka wa 2008 wakielekea Kisumu kutoka Nairobi. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi ama maombi yako ni yapi kwa familia ya Raila Odinga baada ya kusikika kwa ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.